Tuanzie kipindi ambacho ulikuwa kwa Baba Asma, ukachomoka, ukaingia huku, ukaleta filamu zako Malaika, ukaleta filamu zako nyingine zile ambazo kuna baadhi nilipata nafasi ya kuziona, alafu mwisho wa siku zikawa zinaishia katikati. Tunatamani kufahamu vingi. Ulichomoka kwa Baba Asma baada ya kurudi Kongo, hasa sababu ilikuwa ni nini?
Nafikiri wakati ulifika. Afu hiyo issue tulishapangaga muda sana mbona.
Okay.
Tulikaa tukaongea, kaambia oya. Yeye tena mwenyewe ndo aliniambia inabidi sasa hivi uanze kujisimamia mwenyewe kwa sababu ushakuwa mkubwa. Mimi nilikuwa naona kama mapema sana, nikafikiria nikasema yes. Basi ngoja tukitoka Kongo hivi, kwa sababu tulikuwa tushapata deal ya Kongo, tukitoka tukirudi then itakuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kafika wakati kila mmoja sasa hivi anafanya mambo yake.
Okay, sawa sawa. Na by that time mlipoachana na Baba Asma, kuna wasanii pia walitoka. Wengine wakawa wanasema kuna shida ya malipo, wengine wakawa wanasema kuna hiki. Baba Asma, najua utaiona hii interview utanitafuta, nalijua hilo. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake na nataka uweke hii clear. Kulikuwa kweli kuna shida ya malipo between wewe na Baba Asma, ndio maana ikapelekea wewe kuchomoka, lakini pia kwa wale wengine pia kuondoka, ilikuwa kuna ka ugumu fulani kwenye malipo. Na je, kuna ukweli kwenye swala la wewe kulala sebuleni kwa Baba Asma? Hii nayo pia nilisikia.
Sawa. Sasa nianze kwenye malipo. Unajua mimi Baba Asma hakuwa ananilipa watu kitu ambacho hakielewi. Mimi hakuwahi kuniajiri. Umeona? Sisi tulikuwa tunafanya kazi kama mapartner afu kama ndugu pia. Yaani kwamba yeye ana production na wasanii, mimi natumia channel yangu pamoja na brand. Umeona? Kwamba kinachopatikana kwenye channel tunagawana, tunawapa wasanii, yeye hivyo. Kwa kuna ambao sijui kisha namba shilingi ngapi, hapana.
Okay.
Haikuwahi kuwa hivyo. Na kuhusu wasanii, yani ikipatikana hela nipe hela yangu, yeye anamezana na wasanii wote. Umeona? Wasanii wote walikuwa wanalipwa. Labda kuna kipindi ambacho tuli lose kidogo baada ya channel kupotea. Pale kuna baadhi ya wasanii tulikaa nao chini kabla tuweze kuwalipa sasa hivi.
Okay.
Umeona? Na kweli tulikuwa tuwalipi. Hiyo ni sahihi.
Sawa sawa. Sawa.
Na chengine kuhusu kulala sebleni, hiyo ni mambo ya kawaida kwenye kambi. Umeona?
Okay.
Kwa sababu kabla mimi sijachukua nyumba, nilivyokuwa natoka kwetu Mbande, nilikuwa nimefikia kwa Baba Asma.
Kipindi kile kwa mama. Okay.
Nimefikia kwa Baba Asma pale. Umeona? Kwa kambi yake ikawa nyumbani pale. Umeona? Sasa kazi zetu kabla sijahamia kule.
Kabla hujahamia kwenye ile nyumba kubwa kule Bondeni.
Umeona? Pia ile ilikuwa kambi.
Okay. Na ile nao ilikuwa kambi.
Ilikuwa kambi. Mimi nilikuwa na kwangu.
Okay.
Umeona? Hivyo. Kwa kambi Baba Asma alikuwa anafanyia kwake. Na kazi zetu sisi ni usiku na mchana. Uwezo ukasema eti ngoja sasa hivi saa 9 nikimbie nyumbani alafu nirudi, hautaweza.
Niende kwangu. Alafu nitarudi.
Kuna kochi pa unalala zako, hakuna shida. Kuna chumba nalala hivyo, hakuna shida. Na wasanii hata wa nyuma ambao walikuwa wanafanya kazi ilikuwa ni hivyo hivyo.
Sawa.
So kwamba nilikuwa sababu sina kwangu, nilikuwa napo.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa. Na nataka pia tuliweke clear hili. Kuna some rumors zilikuwepo na tulisikia. Mimi nilikuwa na watu ambao wakipata taarifa lazima wanipigie simu. Wakawa wanasema akaunti Basma alikopea, kuna mtu alikopa pesa, Baba Asma alikopa, kwa hiyo akaunti ya Kicheche ndio ikawa ndio sehemu ambayo inalipwa inalipia ile mkopo ambao Baba Asma alikopa. Na baada ya hapo kulivyotokea misunderstanding baina yako wewe na yeye, kwa sababu haukupata hata thumni kwenye ule mkopo ambao Baba Asma alikopa kupitia akaunti ya Kicheche. Ndipo pale mlipoamua wewe na Baba Asma kuchomoka, kila mtu aende na maisha yake, na ndipo akaunti ilibaki kwa Baba Asma, na baadaye wewe ukawa hauna sehemu sasa ya kuposti kazi. Akaunti ilirudi kwako, lakini haukutakiwa kuposti kitu chochote kutokana na mkopo ambao umekopwa na jina lilotumika ni akaunti ya Kicheche.
Kuhusu mkopo mimi sifahamu.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa anashirikisha kila kitu la kuhusu mkopo sifahamu.
Okay.
Yaani sijui, ila kuna muda tulikubaliana mimi na Baba Asma kwamba kwa sababu kuna kipindi alikuwa anapambania kina Vai, sijui aende sijui nani hivyo hivyo. Tukakaa chini tukasema kwamba kipindi kile nimetoka sasa.
Oh yeah.
Ndugu yangu upepo ushaniwakia. Tukianza kuwafikiria na wasanii wengine sasa hivi tutapoa. Sawa. Kwa inabidi sasa hivi ustop kwenye channel yako, tu focus kwenye channel moja ya kwangu mimi.
Okay. Ambayo ni ya Kicheche.
Umeona? Kwa channel yangu mimi ikiwa kubwa, ikiwa natoa hela vizuri, tunagawana, tunalipa wasanii kila kitu.
Okay.
Ndio vile mpaka kanunua gari sijui nini. Kwa channel yake sio kwamba sio chukua mkopo nini, Mimi naye tulikubaliana kwamba aiache kwanza, tupambanie ya kwangu ili mimi niende kwanza, alafu then baadaye atawaleta wasanii wengine.
Okay. Okay.
Hivyo ndio maana bado kaanza kuona kina Manyanya wanaingia hivyo.
Sawa sawa. Sawa, nataka pia tuliweke hili clear. Tunakubananisha ila sio sana. Kuna ukweli wowote ambao Kwa hapa kati kuwa akaunti yako haikuibiwa ila iliwekwa bondi.
Akaunti iliibiwa.
Okay.
Akaunti iliibiwa. Sasa unajua kila mtu ataongelea kila akaunti imeibiwa.
Nani hasa aliyechukua akaunti yako?
Yaani kuna kijana mmoja ambaye tulimwamini kama ni IT, alikuja kama IT, mwenyewe nilimkubali kwa sababu naona kama watu wengi wanamjua. Umeona? Kwa nikakubaliana naye, nikamwamini hivyo, ila ndo akanipiga hivyo channel.
Mpaka hivi leo imefikia wapi?
Ilishindikana kwa sababu tulienda polisi, mambo yakawa mengi, si mpaka tuende mahakamani. Umeona? Kwa tukaamua tuachane naye, tuje tuanze upya.
Sawa sawa. Kuna kipindi sasa baada ya kutoka kwa Baba Asma, Kicheche hatukumsikia kabisa. Kuna ukimya ulipita. Tukawa tunajiuliza what happened kwa Kicheche. Ukipigiwa simu hushiki kabisa. Meseji ujibu, mpaka nilimpigia mama, mama bwana, ndugu yangu mbona hapokei simu? Mama akasema hayupo, kaenda Marekani kwa mjomba wake sijui, alafu mwisho wa siku tukasikia Kicheche hayuko Marekani. Hii utanisamee, utaniuliza nimejuaje, lakini nilipata taarifa pia. Nikaambiwa Kicheche amepanga nyumba yake ipo Mbezi. Anaishi Mbezi. Baadaye nikaja kusikia yuko Ubungo. Yaani unapoenda kukaa mimi lazima nipigiwe simu. Tuweke clear hii. Ulipotoka ukawa uko kimya. Nini hasa kilikuwa kinasumbua mpaka ikafikia hatua Kicheche asirudi, tusimsikie, tusimuone? Kulikuwa kuna ukimya for almost 2 months kama sikosei.
Unajua unapotoka sehemu moja kwenda nyingine unakuwa inabidi uanze upya tena.
Oh yeah.
Umeona, kwa sababu msanii ili awe vizuri sio yeye, inabidi apate timu.
Okay.
Unajua msanii hata ukiwa mbovu, ukiwa na timu ambayo smart, wewe mwenyewe unaonekana smart. Ila msanii ukiwa smart, ukiwa na timu ya hovyo, mwenyewe ni hovyo.
Hovyo.
Kwa nikawa nimejipanga sasa nianze kutengeneza timu nzuri. Ndio maana kuna kazi mara natoa naachia timu na nivuruga, ni bado sikupata timu strong.
Okay.
Ambayo sema hii sasa tunaondoka nayo fresh. Kwa ni hivyo, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu nimepata timu nzuri, ndio maana nimeachia kazi ambayo inaeleweka.
Sawa sawa.
Hivyo
Kwa maana hiyo kilichopelekea ustop kwa muda ule ilikuwa ni kutokana na kazi kutokuwa na timu nzuri.
Kabisa.
Sawa sawa. Na zile tetesi za mama kusema ulienda Marekani na nini?
Nilienda. Nilienda. Sure, nilienda kwa mjomba wangu, ila sikuenda kikazi.
Oh yeah.
Kwa sababu mjomba wangu ni kidogo amefanikiwa kidogo. Kwa hiyo nikaenda kuchukua kidogo mzigo ili nikija niwe fresh.
Ngangari kabisa.
So kwamba nienda kula bata sijui nini, sina maisha kwenda kwa Marekani kula bata labda sasa hivi, ila kwa mwanzo nilikuwa sina.
Okay.
Kwa nienda kuchukua mzigo ili nianze kufanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Ni tuweke hii clear pia. Mtanisamee naingilia mambo yenu ya ndani. Kuna kipindi ulitafutwa na Clam kwa ajili ya kufanya naye kazi. What happened?
Hajawahi kunitafuta kwa ajili ya kazi.
Oh yeah. Alikutafuta kwa ajili ya nini?
Wewe ni mbea mbea. Hakunitafuta kwa ajili ya kazi.
Hizo ni za ndani kabisa.
Alinipigia tu simu akasema tuonane.
Oh yeah, oh yeah.
Sawa, nikamwambia fresh tuonane. Kuwasiliana kama anataka kuja akapotea sijui njia ikaishia hapo.
Kwa maana hiyo hamna mawasiliano tena.
Hatukuwahi kuonana tena.
The first person ambaye alikusababisha ukajulikana, ukaenda kwa Baba Asma, ukawa unajulikana zaidi ya
Alafu watu hawajui. Baba Asma ndo alonipeleka, sio Clam bwana.
nani kakupeleka wapi? Hebu tuweke hili sawa.
Yameshinda kutofautisha vitu nyinyi. Kwa sababu
Kwa kitu ambacho tunakijua ni Clam kakuchukua, ulikuwa unafanya kazi na Clam. Baadaye ukaenda kukutana na Baba Asma.
Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe. Hivi baada ya kutoka Clam kwa Baba Asma na Clam kipindi alikuwepo, kipindi gani ambapo mimi nilihit?
Ni kipindi ambacho Clam alikuwa amechomoka.
Maana yake hapo alionitoa mimi ni nani?
Hapo Baba Asma.
Ndo maana yake.
Yaani kwa maana mimi nilikuwa nasema Clam alikuchukua akakupeleka kwa Baba Asma. Kwa maana mkaanza kufanya kazi pamoja kwa Baba Asma, yes.
Unasema hivyo. Na hakunipeleka. Mimi nilifika pale mimi nimefika kwa Clam nikakuta nafanya kazi na Baba Asma.
Mlienda pamoja.
Umeona?
Okay, okay.
Mimi na Clam tulikuwa hatujawahi kuwa mabest. Baba Asma ndo alikuwa anaendana naye sana. Kwa mimi ndo nikaamua kuwa rafiki yake, so alinipeleka.
Kwa maana hiyo wewe ulikuwa unatamani kufanya kazi na Clam, lakini ukamkuta naye anafanya kazi na Baba Asma.
Yani kipindi hicho mimi nilimcheki, nilimwambia wewe si kitu tunaweza tukafanya kazi. Umeona?
Si kitu hiyo.
Si kitu si ndio kijana wako. Akaniambia fresh, njoo.
Ehe, ehe. Ehe.
Umeona, nikafika pale ndo nikamkuta anafanya na Baba Asma kipindi hicho.
Ehe.
Umeona?
Ehe.
Wakagomba gombana Baba Asma wakaachana. Kwa hiyo mimi nikafikiria sasa, yule si kitu ni msanii mwenzangu, aweza akanipambania mimi niende mjini.
Okay.
Baba Asma ni director. Director ili apate maokoto inabidi ampambanie msanii aende ndo yeye apate. Kwa hiyo nikaona inabidi sasa nikae huko.
Mambo yaende. Ukae huko. Hujaenda kwa Sikitu. Kwa nini Sikitu? Kwa nini Sikitu na jina lake ni Clam? Kwa nini Sikitu?
Mimi namjua kwa hivyo Sikitu.
Kivipi?
Movie yake sinatambulika, kwa mimi namjua kwa jina Sikitu.
Ikitokea labda umepata anatamani sasa uwepo ndani ya Sikitu. Ni mshikaji mwanao,
So mwanangu, ana mtu tuweke mada zingine achana naye.
ni urafiki, lakini si mmefanya kazi pamoja?
Tuongelee watu wengine achana nao. Hatujawahi kuwa marafiki.
Si mmefanya kazi pamoja kipindi hicho?
Tushia kufanya kazi, nashukuru kwa sehemu ambayo alinifikisha yeye, ila hatukuwahi kuwa mabest.
Yeye mwenyewe anajua hilo, hatujawahi kuwa marafiki. Ila kwa sehemu ambayo alinifikisha namshukuru sana. Yaani mimi watu wote ambao walinifikisha sehemu fulani nawashukuru.
Okay.
Ila hatujawahi kuwa mabest, sio marafiki hivyo.
Sawa.
Labda kama sasa hivi labda kama inawezekana, ila hatujawahi kuwa mabest.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho mamako anatamani sana sana sana, utanisamee kwa sababu unanijua nina ukaribu na mama na vingi sana tunaongea. Anatamani wewe urudi kwa namna fulani hivi, wewe unafanya kazi na watu wote, usijitenge. Niliwahi kuzungumza naye hilo akasema hata ikitokea Clam anataka kufanya naye kazi na afanye naye kwa sababu yeye ndio aliyempeleka kwa Baba Asma. Why wewe hauko willing na hicho kitu?
Mi waga, yani mi sijui waga nipo. Mimi naaminiaga sana juu yangu.
Okay.
Naona unaga hata nikiachia kazi mpya, sihangaiki kutafuta sijui nimweke star gani, sijui mimi waga naaminia juu yangu. Kwa hiyo naona hakuna kitu ambacho kitaongeza kwangu nikifanya naye kazi. Hakuna kitu chochote kitaongezeka.
Okay.
Ni hivyo.
Sawa sawa. Kuna watu wamemisi ile kapo ya Violet na ndugu yangu hapa Kicheche.
Sasa hili kapo waga pia inatokeaga kwa muda. Umeona? Mi waga nilikuwa msanii nimeenda, kuna muda sasa niachie zamu yao wengine wafuate. Umeona? Kwa kama sasa hivi wametengeneza kapo yani kidogo naye haende sasa.
Okay. Kakapo ya manyanya.
Sasa mimi ningeendelea kung'ang'ania pale pale kapo yetu wengine wanaendaje?
Manyanya asingekuwepo. Sawa sawa.
Hivyo.
Sawa sawa. Pengine ikitokea Baba Asma anatamani kufanya kazi na wewe akukutanishe pamoja na huyo Sikitu ambaye wewe unamuita, mimi namuita Clam.
Yeye mwenyewe hawezi.
Kivipi?
Anajua kabisa yetu inawezekana bwana.
Kivipi? Nyote ni familia yake, nyote ni watoto wake.
Sijui. Hatuwezi kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi.
Lakini watu wanatamani hiyo combination.
Watu wakina nani sema wewe.
Mashabiki, mimi ni shabiki yenu by the way.
Wamesema wapi?
Yes, mimi ni shabiki yenu na natamani niwaone mkifanya kazi pamoja kama shabiki yenu.
Sasa wewe hauna mtu mwingine wa kumuongelea. Wewe unang'ang'ania Sikitu.
Hapana, sio, sijamng'ang'ania Sikitu. Mimi namzungumzia Clam, wewe unamzungumzia Sikitu, ni watu wawili au unajua?
Mtu mmoja.
Ni watu wawili, wewe unamzungumzia Sikitu, mimi namzungumzia Clam. Mimi natamani niwaone wewe na Clam mkifanya kazi pamoja, lakini kazi ambayo imeandaliwa na Baba Asma, yani natamani nione ile combination ambayo ilikuwa inafanyika mwanzo ifanyike tena kwa wakati huu.
Haija kutoka combination yoyote mimi na Sikitu tukafanya.
Mlikuwa mnafanyaga zile mwanzo vile viclip clip vyenu.
Haija kuwa combination. Yeye ilikuwa anaweka kwenye sehemu ambayo mimi na fit ndo naingia mule.
Mnaingia pamoja.
Haija kusema kabisa tutengeneze combination, hapana.
Okay.
Tusongee unafiki.
Kwa maana hiyo umeikataa.
Haija kuwa combination. Combination ambayo mimi naifahamu ilikuwa mimi na Violet, mimi na Lutaman, mimi na Mahabuba, ndio ilikuwa combination hizo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumzia sana mwaka unaenda mwaka wa tatu kama sikosei, kama sio wa pili, ni kuhusiana na mtoto wa Vai. Wambea tukachimba sana. Mwisho wa siku tukaambiwa huyu ni mtoto wa Kicheche. Kuna kweli hapo?
Hapana. Hapana. Sio mtoto wangu.
Okay. Lakini watu walikuwa wanahisi ni mtoto wako.
Hapana, labda kwa vitu tulivyokuwa tuna ukaribu sana kwenye kazi nini hivyo, ila sio mtoto wangu.
Na wanasema ni kutokana na mahusiano ambayo mlikuwa nayo ya kimya kimya.
Hatujawahi kuwa na mahusiano kabisa.
Nyie, hebu acheni kunizushia maneno ya watu nitapigwa.
Hatujawahi kuwa na mahusiano kabisa. Mimi na Violet, ila tulikuwa tu ni mabest.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa. Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia?
Mashabiki
Wanatamani kazi, hawataki zile nusu nusu. Mimi mwenyewe sitaki kuona kazi nusu nusu, nimechoka.
kama nilivyokuambia, msanii ili awe mzuri inabidi timu yake iwe nzuri.
Iwe nzuri.
Mimi nilikuwa nahangaika sana kutafuta timu ambayo ni imara. Unajua, yani sasa hivi ni kama naanza upya, japokuwa ni mkubwa, inabidi nianze upya. Nisake, inabidi huyu awe anasimamia hichi, anasimamia hichi, hivyo vyote siwezi kufanya mwenyewe. Kwa kuna muda nakosa ile timu nzuri, sasa ndo mambo yanaharibika. Lakini huko juu najulikana ni mimi sasa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nimepata timu fresh ambayo tutapiga kazi kiuhakika.
Sawa sawa.
Yeah.